Ewana, karibu na leo nimekusogezea moja kati ya movie hapa. Kama tunavyojua tunaendeleza kile kile kipindi chetu cha film review. Ewana, leo tupo na Black Hawk Down. Black Hawk Down ni filamu ya vita ya 2001 iliyoongozwa na kutayarishwa na Ridley Scott na ilitayarishwa pia na mmoja kati ya watu maarufu anayejulikana kama Jerry Bruckheimer kutoka kwa filamu iliyoanzishwa moja kwa moja na Ken Nolan. Bwana, tarehe ya movie hii iliyotoka ni tarehe 18 Januari mwaka 2002. Imepita kipindi kirefu kabisa na ni moja kati ya picha ambazo zimekuwa zikifanya vizuri hadi hivi sasa tunapozungumza, kwa sababu ni moja kati ya picha ambazo zilikuwa zikitumia idea kali kabisa ukijaribu kutazama katika zile movie za kivita. Black Hawk ni moja kati ya picha nzuri. Picha hii ni ya mwaka 2001 ila ilitoka mwaka 2002 Januari tarehe 18. Director wa movie hii ni Ridley Scott. Aha, maarufu au huyu ni jamaa wa Marekani huko. Bwana, ilitolewa kama nilivyokujuza ni Black Hawk Down ndio picha la movie. Katika movie hiyo waigizaji tunapata kuwaona maarufu kabisa wakiwemo wa kwanza kabisa huyu ni Josh Hartnett alicheza kama Evasman. Pia kuna Eric Bana alicheza kama Hoot, Tom Sizemore alicheza kama McKnight. Pia kuna Ewan McGregor alicheza kama Grimes. Pia kuna Tom Hardy alicheza kama Toms. Pia kuna Orlando Bloom alicheza kama PFC Todd Blackburn. Pia kuna William Fichtner alicheza kama Sanderson. Pia kuna Jason Isaac alicheza kama Steele. Hao ni wahusika katika movie hiyo ya Black Hawk kama nilivyokujuza. Bwana, movie hii ni kali kwa sababu inajaribu kuzungumzia hususan vita juu zaidi, ambapo inaonyesha vita ambayo ilikuwepo katika kipindi hicho cha wakati huo, ambapo story kidogo inajaribu kutengeneza kitu fulani ambacho kilikuwa ni kizuri, na pia story hii imeonyesha vita vya kisasa kabisa katika kupambana. Upambanaji wake umeonyesha vita vya kisasa kwa sababu kuna jamaa anaitwa Jeff Struecker, ni mmoja kati ya watu wazuri ambao walifanya kazi nzuri katika movie hiyo ya Black Hawk Down kama nilivyokujuza.